Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Queen Darleen hizi pointi zinampita.
Ya, mimi unajua hizi point naweza nikasema kwamba yeye na Isiaka hawako sawa. Yaani hichi leo ndo kitu ambacho nilichokuja kunotice leo, nikasema kwamba yanayosemwa na watu wengi yana uhakika 100% kwa sababu leo ni siku ambayo sisi wanaume ambao tumebarikiwa, tumejaliwa kuwa na watoto, ni siku yetu. Kwa leo ni mambo ya bata, leo ni kwenda kuenjoy sehemu na familia yako. So nenda kwa watu wengine wanachukua kwamba leo siku ya kina baba, anaenda yeye peke yake, anaenda kunywa kule, anarudi. Chukua familia yako, watoto wako, enjoy. Leo ni siku yenu. Wazee, watu ambao wana watoto. Sasa usije kutoka nyumbani peke yako ukaja Ndwanga afu unasema mke wangu nifungulie. Watoto wako ndo hawatafungua hata milango na kusubiri kukufokea kesho asubuhi. Kwa ni siku ya leo ya kupati na familia yako, una enjoy, una fly vitu kama vile, na sio duniani.
Siku ya kina baba duniani, baba wanaume wenye watoto,
Sio wanaume tu, yani wanaume tu masingo, si ni vijana wale ambao sisi ambao wana watoto, yani sio
na sio kwamba umeshazaa mtoto ukatelekeza huko.
alafu ukasema kwamba eti na mimi ni siku yangu. Wewe leo labda utakunywa energy, lakini wengine sisi ambao ni familia tutacheza na Hennessy.
Baba anayewajibika.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo bana, mimi nimegundua kitu, nimekuja nimenotice kitu kwamba Queen Darleen na pamoja na Isiaka hawapo sawa. Yani hicho leo ndo kitu pekee ambacho nimeweza kunotice baada ya kutembea tembea, sababu nilikuwa natembelea wanawake ambao wameolewa. Nimeenda kwa Wolper, nilikuta amemuishi mume wake Happy Father's Day, kwa sababu yani wote hivi kila sehemu. Nilikuwa natembea tembea na Ezekieli, nilikuwa natembea sema okay, nione wanasemaje.
Kina Ezekiel hao, kina Zaris Boss Ready
Yeah. Kwa hiyo nikaja nikatua kwa SABRAH. Nilipoona kwa SABRAH hivi nikaondoka kwa SABRAH nikaenda kwa Queen Darleen. Nikakuta
na Kamisa akajawishi Happy Father's Day.
akana huo muda huo. Sasa hivi yuko kwa Close, yupo kwa Close, aanze kumpost Happy Father's Day si majizo ni tabu ili iweje.
Kajaribie. Kajaribie.
Niharibu mchongo wote, ninyang'anywe na passport nibaki Tanzania. Ya nini yote kujaribia kujiwekea na nili nuks kwenye safari yangu.
Nuks.
Mimi tu mtaji wangu uko mbele ya safari. Kama alikuwa wanasubiri kupostiwa sasa, leo hayupo.
Mwaka jana aliwaposti.
Amesha step forward.
Wakaona ni mserereko.
Wakaona kwamba basi anajietaga mwenyewe sasa, kamesha kaza na sisi anaongea na mtu ambaye anamiliki B. Yaani utajiri wake ni kuanzia sio tena milionea, yeye yule ni bilionea.
Tuongelee SABRAH kwa sababu utakapoanza kuongelea Hamisa huwezi kumaliza.
SABRAH. Hamisa of course ni mtu ambaye na kidogo namuelewa sana.
Sasa Queen Darleen hajamuishi, lakini SABRAH yeye kaposti video ambayo inamuonesha akiwa anambembeleza mtoto kwa mahaba makubwa.
Mtoto wake.
Mtoto analia, alafu anasema Isiaka, njoo umbebe mtoto, maana mimi nambeba anakataa.
Hataki kutulia.
Sasa baada ya tuangalie hapo video hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, SABRAH kaja kaandika kwamba Happy Father's Day baba yake Bat Sam Isiaka. Tunakupenda sana baba. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, mwanaume wangu wa kwanza maishani mwangu. Asante sana kwa zawadi kubwa ya maisha yangu. Bat Sam Isiaka, asante mume wangu Isiaka Mtwara. Mwanaume wangu wa kwanza maishani mwangu
Yaani yeye ndo mwanaume wa kwanza.
Bi, njoo mshike babako, naona hutaki mimi nimshike,
aliyemtoa bikra.
Say.
njoo.
Kumbe aka ndo kadada kalikuwa kanatakiwa
Ndio maana Isiaka ashazaa pia harakati nyingi sana, maana kina Alikiba kina nani, yani mtikasi za kutosha.
kwa sababu yule alikuwa ameshazaa tayari.
Kwa hiyo ye kwa maana yake alimkuta bado akiwa bikra.
Lakini aka mwanaume wangu wa kwanza maishani.
Hatari sana. Ndio maana Isiaka anasema hapana, huyu nimetoka naye mbali. Mimi nimepambana nikiwa sina, from zero to hero. Kwa nimetoka kitu nikiwa sina kitu mpaka nikapata kitu. Alafu leo nije nimwache mwanamke, inaonekana nitapata dhambi.
Alafu Isiaka akaja akasema I love you my wife. Hapa penzi huko kwa Queen Darleen zero.
Queen Darleen yeye yuko busy na kupiga picha kule, yuko si bahari ya Hindi, si yuko ziwa Nyasa, hatujui yuko sehemu gani, lakini yuko mazingira fulani kuna maji maji.
Ali.
Kwa anaenjoy kule bata, lakini yeye hajamuishi. Hicho ndio nikanotice kwamba hawa watu hawako sawa tena, hawako sawa kwa sababu Queen Darleen alipokuwa anaandika caption za kumsifia mume wake, za kusema kwamba mume wangu peke yangu ashindwe kumuishi
Lakini hapa juzi hapa mbona alikuwa wote kwenye nalia Juma Lokole?
nani kwenye event ya Juma Lokole, kwenye birthday ya Juma Lokole.
Queen Darleen. Queen Darleen. Au alimwambia njoo nisindikize eti?
Yani hapo sijui hapo inakuwaga nini ndugu yangu. Wana ndio waliachana hiyo hiyo siku au kila mtu alipewa mwaliko kitofauti tofauti.
Eti wenda aliachana hiyo hiyo siku.
Yaani hiyo siku mume wangu niruhusu niongee.
Ongea. Sasa sisi tunaposhindwa kuona unamuishi mume wako tunakuwa na wasiwasi kwamba kwa nini na mtu ambaye alikuwa unamposti sukari yangu peke yangu, wewe ndo kila kitu cha kwangu, yani anamsifia sana. Sasa leo hii hatuoni tena wakiwa anaposti, anamposti siku kama hii, siku nyeti ya siku ambayo ni muhimu kwa wanaume ambao wana watoto, alafu anashindwa kumposti na kuongea kitu chochote. Kwa hiyo unatuaminisha sisi kwamba tuamini yale maneno ambayo anasema na wananchi wananzengo kwamba hampo sawa, mmeshaachana. Huenda inawezekana ni hivyo, hampo sawa.
Huyu anasema kwamba kaja akasemaje huyu? Anasema kwamba anasema ushaanza kutoa hukumu, umekuwa Mungu wewe, sura kama wowowo langu. Okay, kuna huyu hapa anasema kwamba hakuna ndoa hapa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba muache kijana wa watu, amefanya dhambi gani kumpenda mke wake? Kwamba love is good thing. Anasema kwamba kama huna mtu wa kumpenda basi enjoy mwenyewe. Kwa sababu kwamba Isiaka mimi nakupenda. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema Isiaka wewe nimeanza kukupenda sasa. SABRAH wangu mama, kwamba SABRAH wangu mama, Mungu akulinde wewe pamoja na familia yako na kutunzia furaha yako ikae milele. Amen. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Isiaka sasa hivi hiyo kaka kwamba sasa hivi hiyo kaka sura yako tu ya kinafiki iko ndefu kama shoka. Sura yako ya kinafiki. Hao ni timu nani eti?
Timu Kundalini.
Kundalini. Kwa sababu kwamba hivi unaelewa mapenzi kweli Isiaka Mtoro na unalizika kabisa? Ushawahi ona mapenzi kwamba mapenzi na simu na kijola juu? Anasema kwamba da jamani huyo sijaandika nini. Kwa sababu kwamba deka mama deka, huu ndo muda wako. Anasema kwamba usizidishe nawe sasa ukawa kama yule wa kusema mume wangu peke yangu.
Kwa na wewe inabidi uwe na mipaka. Watanzania kwa kuombea dua mbaya uko vizuri sana, lakini usizidi.
Kwamba deka mama deka, ila usiwe kama yule.
Usije ukazidi na wewe mambo yakawa ni mengi sana, mwisho wa siku ukaja na ukadhalilika bure. Kwa hiyo ni bora ukaheshimu.
Sasa hata Mange Kimambi alimwambia kwamba usipitilize.
Usipitilize na ukajiaminisha kwamba huyu mwamba ananipenda, kumbe ana malengo yake mengine, mwisho wa siku naye anakuja kupiga chini ukadhalilika, watu wakaanza tena kusema. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Sasa kwamba wacha wewe, nyumba kubwa itabaki mawinguni tu siku zote.
Nyumba kubwa itabaki kuwa juu.
Hawa wake wakubwa hao.
Itabaki kuwa juu kama mlima Kilimanjaro. Haya, endeleeni kuenjoy.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.